Geti liko wazi, ingia.
Habari yako Beni?
Salama vipi?
Safi za wewe?
Nzuri tupo.
Naona upo sana busy. Beni, naongea na wewe.
Nakusikiliza.
Samahani kama nitakuwa nakuboa au nakusumbua au uwepo wangu hujaupenda kuja hapa.
Nakusikiliza.
Basi naomba uachane na simu unisikilize mimi.
Suzi, sema kilichokuleta.
Beni, kitu kilichonileta hapa nadhani unakifahamu, na kitu chenyewe ni kile kile tu cha siku zote. Nimerudi tena hapa kukueleza hisia zangu.
Suzi, wewe ni mwanamke mzuri sana kama nilivyokuambia ile siku, na una sifa za kupendwa na kila mwanaume aliyekamilika. Sema kuna kitu nakisahau, kitu kimoja tu Suzi, kuheshimu hisia. Siwezi nikasema nakupenda Suzi, niingie na wewe kwenye mahusiano ya kukuchezea. Mi naamini mahusiano ni maisha na sio kuchezeana, na ndio maana vijana wengi sana tunakuwa maskini kwa kushindwa kutambua mahusiano ni nini. Siwezi kukukubalia kwa lengo la kukufurahisha wewe, wakati huo naharibu maisha yako. Suzi, sio kwamba wewe ni mwanamke mbaya, wewe ni mwanamke mzuri sana, ila moyo wangu upo sehemu nyingine kabisa. Siwezi nikapeleka mapenzi kiasi kwa design hiyo. Suzi, njia rafiki niliyokuambia ile siku ni mimi na wewe kuishi dada na kaka au kuishi kama majirani. Nadhani kwa mtu mwelewa utakuwa umenielewa.
Beni, mimi siwezi kuishi na wewe kama kaka na dada. Natambua kwamba kwa sasa hivi moyo wako haupo sana kivile hata kwangu, na huenda hata hujawahi kunifikiria hata siku moja, lakini naamini ukishaingia na mimi kwenye mahusiano, kuna siku tu utanipenda na utaona kwamba nakufaa, kwa sababu sasa hivi huwezi kutambua hisia zangu zinavyonitesa, lakini hapo mbeleni siku ukitambua na ukaelewa ni kiasi gani ninavyokupenda, ninavyokuthamini, basi hata moyo wako utaridhia kuwa na mimi.
Suzi, nazielewa sana hisia zako, naelewa sana unachozungumza. Wewe unanipenda mimi, lakini mimi sikupendi. Unahisi au mahusiano yatakuwa ni ya amani na furaha? Nitafanya kwa ajili ya kukuridhisha wewe, lakini ndani ya moyo wangu sikufikirii wewe. Mwisho wa siku utaishi mahusiano yenye maumivu na majonzi. Na ndio maana kuna watu wanashindwa kuongea ukweli, wanaingia kwenye mahusiano kwa kushindwa kusema ukweli wa moyo wake. Aidha mwanamke anamkubalia mwanaume anampenda, lakini ndani ya moyo wake hampendi.
Watakapoingia kwenye mahusiano ya siku mbili, mwanamke anaona kama alikosea njia na kumfanya mwanaume kubaki na maumivu. Hivi vitu vyote ninavyokuambia nimewahi kuvishuhudia kwa watu, nimewahi kuvishuhudia kwenye maisha yangu.
Mimi naamini kadri siku zinavyokwenda utazidi tu kunipenda. Tafadhali amini kuwa nakupenda.
Suzi, mimi huwa ni rafiki mwema sana na huwa ni rafiki mbaya sana. Huwa napenda kumwelewesha mtu anielewe. Suzi, mimi sikupendi.
Mimi nakupenda Beni, nakupenda hivyo hivyo, hata kama utakuwa unipendi, ila mimi nakupenda.
Asante kwa kunipenda. Naomba uondoke.
Lakini
Hey! Suzi, unataka niongee kwa lugha gani uweze kunielewa? Nimesema sikupendi, sina hisia na wewe, kuna mtu ninayempenda. Ondoka. Si uende? We mlango huko huko, mlango ni huku.
Beni,
Hadi nitakuja sinzia.
Kuna vitu navifikiria.
Hivi dada, unawezaje kumpenda mtu usiyemfahamu? Yaani umekutana naye tu mara moja ukampenda, inawezekana?
Ndiyo, hiyo inatokea. Hata mimi nilishawahi kutokewa na hilo jambo. Nilikutana na mkaka mzuri nikiwa naenda sokoni. Nilitokea kumpenda. Lakini sasa nilimtafuta wiki nzima, sikuwahi kumuona hata leo. Ila haniishi moyoni na sura yake haibanduki machoni.
Unataka kiwe kama mimi eti? Wewe shemu ukiondokaga unaoga na mimi sana uwepo wako.
Kumbe ndio maana mara nyingi napenda niwe hapa shemeji yangu.
Si moja mtu usimwekee wali mwingi kiasi hicho.
Kwa nini?
Wali sana. Sema wali ungeuongeza hapa.
Shemeji una mambo
Hapa.
hapo.
Yani hapo ndio ingekuwa mambo. Sema haina noma shemeji yangu.
Tutashare mimi na wewe usiku.
Yani shemu bwana.
Kawaida. Swala la kupika siwezi kujivunia sana, lakini kidogo mama amenielekeza.
Sawa.
Kwa kidogo najitahidi. Hivyo namshukuru Mungu kwamba kidogo najitahidi.
Kwamba weka bamia, weka hoho, mama yupo kwenye maelekezo.
Umeona?
Kweli. Unajua nini? Yaani mtu akikulia kwenye malezi, siku zote vitu kama vya kupika vinakuwa kwake havimsumbui kabisa.
Shem, mimi kesho naondoka. Kwa na wageni. Maana siku nilizopewa kwa kazi imeisha. Kwa kesho inanibidi ninyanyue mguu nirudi nyumbani.
Ah, shemu. Mbona mapema sana shemu wangu?
Ni kweli, lakini inanibidi. Nisipofanya hivyo fursa niliyoipata siwezi kuipata tena. Kwa inanilazimu niondoke.
Hata nikimuona leo namjua.
Unaweza kuniambia na mimi niliyekutana naye ile siku nisimuone tena?
Kila mtu ana bahati yake mdogo wangu. Sawa. Kuwa na amani.
Okay. Mimi nisiwe muongeaji sana wakati mmiliki mjengo yupo.
Genzi. Mai. Hey. Unawaza nini? Shemu, unagonjeka kweli? Au hujapenda chakula cha kupikia?
Beni,
Niambie.
unajua kwa kweli Kuna wakati unaweza kujikuta unafanya kitu ambacho hukutegemea kufanya.
Unamaanisha nini?
Unajua kuna kitu ambacho nimejikuta na nakiona. Yaani unajua unaweza ukajikuta unaamini kitu ambacho hufikirii au unakutana na kitu ambacho hufikirii kwa utakutana nacho.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua majuzi kati hapa nimekutana na mdada mmoja. Yule mwanamke amenifanya moyo wangu umwamini kitu ambacho mimi sikutegemea.
Unajua ndugu yangu, nimekusikiliza kwa mapana mengi sana, lakini nilichokitambua kutoka kwako, kweli msemo unaosema nyani haoni kundule walikuwa na maana kubwa sana kuweka huo msemo.
Una maana gani?
Hivi unajua mapenzi ukiyaona kwa mwenzako jinsi anavyohangaika, jinsi anavyosumbuka kuyatafuta mapenzi, unaona kama vile huyu mtu amechanganyikiwa, huyu mtu akili zake zimeruzi, lakini kumbe ni kwa sababu ya yeye amependa. Lakini na wewe ukija ukapenda kama jinsi alivyokuwa amependa yeye, wewe huwezi ukaona kuchanganyikiwa, wewe huwezi ukaona kuruzi kwa akili yako. Unajua, napojaribu kufikiria mtu aliyekuwa ananishauri kuhusu mapenzi, ananiambia, unajua ndugu yangu, mapenzi unatakiwa yaweke kati, yaweke kati kama mzani, na mzani ukienda upande mmoja, muuzaji au mnunuzi atakuwa amepunjwa. Lakini napojaribu kutafakari kwako wewe, mzani umeenda kati au mnunuzi amepunjwa au muuzaji ndio kampunja mnunuzi? Nilichokitambua kweli, mapenzi ni upofu. Mtu anapopenda anakuwa kipofu kabisa. Hawezi akaona mimi asivi akili yangu imeshavurugwa na mapenzi. Hawezi akaona mimi akili yangu asivi imeshachanganyikiwa. Yeye atajiona yuko sawa tu.
Ni kweli inafika sehemu mapenzi yanamfanya mtu ahame kwenye maisha yake ya kawaida, lakini mimi ninahamishwa kutoka kwenye mapenzi mengine naenda kwenye mapenzi mengine, sio kutoka kwenye maisha kwenda kwenye mapenzi peke yake.
Nashindwa kwa maana wewe ni mtu ambaye upo kundi lipi? Upo kwenye kundi la watu wanaosapoti mapenzi, upo kwenye kundi la watu wanaokataa mapenzi.
Sikia sasa nikwambie, mimi sijaponda mapenzi wala kuyasapoti mapenzi, isipokuwa nayawekea majibu mapenzi, na majibu ninayoyawekea ni lile jawabu. Kipindi kile tunasoma sawa primary, unaandika jibu alafu unaandika jawabu. Sio kwamba ifike sehemu uyapalilie mapenzi, uyablandi mapenzi, uyape tuzo mapenzi, yafikie hatua ya wewe kukutoa kwenye maisha yako mengine kama ulivyokuwa umeamua kufanya.
Hivi unajua nini? Kitu ambacho unatakiwa ukijue, hata mwehu huwa hajijui kwamba mimi ni mwehu. Yeye anaweza kukutana mwehu mwenzako ukajikuta anaongea yule mtu ni mwehu, wakati wewe ukimtazama unamuona ni mwehu. Unajua, hata tulipokuwa tunakula na Lecho, kuna vitu ambavyo niliviona kwako, sema sikutaka kuvionyesha, maana Lecho angejisikia vibaya sana. Lakini mimi nilitambua kwamba kuna kitu kimemvuruga. Wewe unajiona uko sawa kabisa, lakini mimi nakuona ndugu yangu, Haya maji uliyokuja nayo haya itakuwa imeshamalizika kunyweka, lakini kwa sababu kuna mawazo ya mapenzi ndani yako yanashindwa hata kunyweka ya maji.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua kale kadada nilikuwa nimeenda kutoa pesa, sawa? Nilikuwa nimeenda kutoa pesa pale kwa wakala. Kuna wakala mmoja pale town pale kati pale. Kipindi natoka hivi nikapisha lako tu kwa nakuja kukangalia hivi, nikadada fulani amazing hivi kazuri, sawa? Nikajikuta tu mimi mwenyewe ninatabasamu. Alafu kalivyolitazama hivi kaka nitazama vizuri, kitu ambacho kilinifanya mimi mwenyewe nishangae. Yani kama vile Yusufu amekutana na Mariamu. Kilichofuata unajua ni nini? Kilichofuata kipindi kanatoka tu kule kwenye mshangao wa kunitazama, kakajikuta kanateleza hivi, alafu nakadaka. Alafu nilipokadaka hivi nikajikuta kanajisogeza. Unajua kujisogeza eh? Unajua kujisogeza eh? Kanajisogeza, kanajisogeza. Nikatandike busu hivi. Yaani nikajikuta tu tunatoka kwenye ile hali. Nakwambia mwanangu, kale kadada mimi sieleweki. Hicho nimekuwa naye kwenye mahusiano, kwa kweli hajawahi kunishawishi kama jinsi ambavyo kalinishawishi kale kadada.
Unajiona jinsi gani ulivyopagawa na mapenzi? Yaani mimi nikikutazama, kwa sisi kidogo ambao tunajaribu kuangalia saikolojia za mtu, kwa sisi kidogo ambao taaluma ipo ya kuona saikolojia ya mtu, napokutazama ninaona ndani yako umeshakuwa mwehu kabisa wa mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu gani? Mtu anapopagawa kwenye mapenzi, kwanza unaamini umeshakubaliwa, na ndio maana mimi hajanikataa. Wakati huo mwanamke bado hujazungumza naye, hujajua kwamba nitakapozungumza naye ujumbe wangu ataukubali au ataukataa. Lakini kwa sababu akili yako imeshavurugika, saikolojia yako haifanyi kazi, maana yake kama kwenye msemo wako wa mzani wako umeegemea upande wa mapenzi, unaona kwamba mimi nikizungumza naye atanikubali. Okay, mimi ninachoona kinachoelekea kwenye hii nyumba ni kuwa na vichaa wawili wa mapenzi.
Au sio?
Mimi nakwambia wewe endelea kupagawa na mapenzi. Mpenzi wangu mimi sasa hivi ni movie.
Haya.
Kaka! Samani.